E bana we, kwa mujibu wa hadithi hii tunayoipata katika Sahihi Bukhari 2038 ambayo pia imenukuliwa katika kitabu cha Riyadhus Salihin ukurasa wa 1256 hadithi namba 1849, Muhammad alikuwa anahofiwa kugongewa na maswahaba zake. Alikuwa na mke wake. Huyu mke jina lake ni Swaffiyah binti Huyayyi. Huyu Swaffiyah alikuwa ni mwanamke wa Kiyahudi ambaye Muhammad alimnyang'anya rafiki yake DIHYA ALKALBY. DIHYA ALKALBY baada ya vile vita walipokwenda kupigana vita kule kuwapiga Wayahudi kule Kaiba Madina, na huyu mwanamke alikuwa ni bibi harusi. Waislamu wakamuua mme wake, wakamuua baba yake na wanaume wengine katika ile jamii. Kisha huyo mwanamke aliyekuwa ni mateka sasa akachukuliwa. Ule swahaba anaitwa DIHYA ALKALBY akamwendea Muhammad akamwambia, mimi bana naomba unipe mwanamke katika wale mateka wa Kiyahudi. Muhammad akamwambia nenda akajichagulie. Akaenda akachagua Swaffiyah. Lakini baadaye Muhammad alipomuona Swaffiyah akampenda yeye. Basi akamwamuru Dihya ajichagulie mwanamke mwingine, yeye akakwenda akamchagua yule mwanamke. Akawa Muhammad yamlinda yule Swaffiyah kwa wivu mkubwa. Siku moja Muhammad yupo katika itikafu msikitini, yupo msikitini, ameshinda msikitini usiku kucha, akawa wake zake wamekwenda pale. Ilipofika zamu ya wanawake kuelekea nyumbani, wengine waende wakaondoka, isipokuwa huyu mwanamke wa Kiyahudi, basi akaanza kuondoka na yeye pia. Muhammad akamwambia, wewe baki, nitakusindikiza. Sasa akiwa njiani, kumbe kuna maswahaba wawili nao wanatembea. Muhammad akawa anawahofia wale maswahaba wasije wakamgongea, wasije wakamchukua mke wake wa Kiyahudi. Sikiliza nikusomee. Kitabu kinasema, na amesema mama wa waumini Swaffiyah binti Huyayyi, Mtume alikuwa katika itikafu msikitini, nami nikaenda kumzuru usiku mmoja. Nilizungumza naye kwa muda, kisha nikasimama ili kurudi nyumbani kwangu, na Mtume akasimama ili kunisindikiza. Mara wakapita watu wawili wa Kianswari. Hawa ni maswahaba wa Kianswari, maanake ni watu wa Madina. Na walipomuona Mtume walianza kutembea haraka. Akasema Mtume, simameni na nendeni taratibu, hakika huyu ni Swaffiyah binti Huyayyi. Wakasema, ametakasika Allah na hana upungufu wa aina yeyote. Ewe Mtume wa Allah, hatuwezi kukufikiria baya. Akasema, hakika shetani anatembea katika mwili wa mwanadamu kama vile mzunguko wa damu, nami nahofia asitie fikra chafu za shari nyoyoni mwenu. Au alisema, nahofia hasije akaingiza kitu katika akili zenu. Yani Mtume Muhammad anatembea na Waislamu maswahaba zake wale, lakini miongoni mwao bwana anahofia kwamba wasije wakamcheza shari wakapita na mke wake. Yaani wewe siku zote ukinyang'anya unaogopa kunyang'anywa. Muhammad anawahofia maswahaba zake. Alafu anakuja mtu katika kizazi hiki anakuambia maswahaba wote walikuwa wasafi bwana. Muhammad mwenyewe alikuwa anaogopa kugongewa. Haya bwana. Sijui unajifunza nini kwenye hili. Kimbia kwa Yesu.